Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Wuhan ambako mlipuko wa korona ulianzia sasa umeondoa agizo lake la kutotoka nje baada ya karibu siku 70. Faida ya kipekee nchini Afrika Kusini huku magenge yakisitisha vita Cape Town na sasa wanatumia mitandao yao kwa manufaa ya jamii. Na je, Somalia inachukua hatua zozote kudhibiti kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19 nchini humo? Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi kuhusu sakata zima la COVID-19. Mimi ni Esther Kahumbi nikiwa hapa London. Wakati huu ambapo dunia inakabiliana na COVID-19, Uchina ambayo imeanza kulegeza masharti yake kukabiliana na korona imeshuhudia ongezeko la maambukizo mapya. Tutarejelea hii taarifa baadaye, lakini kwanza tuangalie idadi za hivi punde za walioambukizwa kote ulimwenguni. Kwa sasa hivi kuna zaidi ya watu milioni 1.4 waliothibitishwa kuambukizwa virusi hivyo na zaidi ya watu 82,000 wamefariki dunia. Italia ndiyo bado inaongoza kwa idadi ya waliokufa, zaidi ya watu 17,000 wamefariki nchini humo. Na athari za ugonjwa huu katika uchumi zinaendelea kushuhudiwa. Uchumi wa Ufaransa umeingia katika kipindi cha mdororo mkubwa wa kiuchumi tangu vita vya pili vya dunia. Awali, mawaziri wa fedha wa Muungano wa Ulaya walikosa kuafikiana kuhusu mpango wa kuokoa uchumi kutokana na athari za virusi hivi vya korona. Uingereza, Waziri Mkuu Boris Johnson kwa siku ya pili yupo katika chumba cha wagonjwa mahututi. Ofisi yake inasema yuko sawa na amechangamka, lakini anaangaliwa kwa karibu sana. Na wakati huo huo, Marekani imeandikisha idadi kubwa sana ya vifo kwa siku moja. Kumekuwa na vifo vya zaidi ya watu 1,800 siku ya Jumanne. Hii inaongeza idadi ya watu waliofariki kufikia karibu 13,000. Marekani ina zaidi ya watu 400,000 ambao wamethibitishwa kuambukizwa. Hii ni idadi kubwa zaidi kote duniani. Rais Donald Trump anasema Marekani huenda ikawa inaelekea mkondo wa kupungua kwa idadi ya wanaofariki ikilinganishwa na ilivyokadiriwa hapo awali. Bwana Trump alilishambulia shirika la afya duniani akisema lilitoa ushauri mbaya na lilishughulika zaidi na Uchina.
They called it wrong. They called it wrong. They missed the call.
Walikosea, walichelewa, wangetoa huo wito mapema.
Could have called it months earlier. They would have known.
Wanatakiwa wawe wamefahamu na labda walijua.
And they should have known.
Kwa hiyo tutaangazia hilo kwa makini na tutashikilia pesa zinazotumwa kwa WHO.
They probably did know. So we'll be looking into that very carefully. And we're going to put a hold on money spent to the WHO.
Tutasimamisha hizo fedha na tutaona. Ni kitu muhimu wakati kinafanya kazi, lakini wanapokosea kila kitu, hilo si sawa.
We're going to put a very powerful hold on it, and we're going to see. It's a great thing if it works, but when they call every shot wrong, that's no good.
Muungano wa Mataifa ya Afrika umelitetea shirika la WHO kutokana na kushambuliwa huko, ukisema unaliunga mkono shirika hilo kikamilifu na kiongozi wake. Mwenyekiti wake Musa Faki Mahamat katika tweet amesema ameshangazwa na kampeni dhidi ya uongozi wa shirika la WHO. Sasa turejelee virusi vilikoanzia. Kumekuwa na ongezeko la maambukizi mapya katika kipindi cha saa 24 huko Uchina, ingawa idadi yenyewe ni ndogo mno ikilinganishwa na hapo awali. Kumekuwa na maambukizi 62, juzi ilikuwa watu 32 pekee. Wakati huo huo, wakazi wa eneo la Wuhan wameruhusiwa kutoka nje ya eneo hilo. Wale waliowekewa alama ya kijani kwenye app zao za simu sasa wana ruhusa ya kutoka nje ya Wuhan, huku marufuku ndani ya mji ikiondolewa hatua kwa hatua. Hii hapa taarifa inayosimuliwa na Wazir Hamsin.
Baada ya siku 76, treni sasa ziko tayari kuanza safari.
现场最后的封控设施被撤除，12个收费站匝道全部 打开。
Vizuizi vya barabarani vimeondolewa na sasa watu wanaweza kusafiri tena Wuhan.
与此同时，恢复常态检查，恢复原有。
Imekuwa safari ndefu. Mlipuko ulioanza katika mji huu ulifikia viwango hatari mwishoni mwa mwezi wa Januari. Amri za karantini zilikuwa kali sana kiasi kwamba ni watu wachache tu walioruhusiwa kutoa huduma muhimu kwenye mji huu.
发现街道上面都是没有人的。然后呢，这种感受其实 说心里话，非常的难受，伤感。
Nilisikitika sana. Hakukuwa na watu barabarani. Watu walikuwa hawawezi kutoka nje ya nyumba zao.
像以前我们那 边玩，像我 们那边江，购买的药到父亲手上，因为对。
Watu walikuwa wanaomba msaada wa kufikisha dawa kwa wazazi wao.
Rais Xi wa China alifanya matembezi mwezi uliopita, ishara kuwa wamefanikiwa kwa kiasi fulani kudhibiti kuenea kwa ugonjwa huu. Lakini swali ni picha za mitandao ya kijamii zinazoonyesha foleni ndefu katika maeneo ya kuandaa mazishi inaonyesha kuwa idadi ya waliofariki huenda ikawa kubwa kuliko ilivyotangazwa rasmi, na ghadhabu dhidi ya maafisa wa utawala ni kubwa kwa kuficha taarifa za mlipuko huo awali. Baba yake Zhang Hai mwenye umri wa miaka 76 alifariki dunia kutokana na virusi vya korona.
Ni kwa sababu maafisa fulani tu hapa hawakuwa wazi, ndio maana baba yangu alifariki. Nataka waniombe msamaha na pia wanilipe fidia.
Kwa viongozi sasa ni kutaka kuona nchi ikiendelea na shughuli zake kama kawaida. Maafisa wanasema kuwa bado kuna wasiwasi wa mlipuko huo kutokea tena, ila kwa sasa wanasherehekea na kudhihirisha furaha yao. Walikuwa na tamasha si haba. Wazir Khamsin, BBC.
Makubaliano ya aina yake yamefikiwa baina ya makundi ya wahalifu katika vitongoji vya mji wa Cape Town, Afrika Kusini, baada ya vigogo wa uhalifu kuamua kutumia mitandao yao ya kusambaza dawa za kulevya kufikisha chakula kwa watu masikini. Afrika Kusini iko chini ya agizo la kutotoka nje na watu wengi katika maeneo fukara wanapata tabu kupata mahitaji yao muhimu. Alex Mureithi anatuarifu zaidi.
Hii ni mitaa hatari Afrika Kusini na pengine duniani kote. Jamii maskini zinaishi hapa na magenge ya uhalifu ndiyo yanatawala mitaa hii. Lakini virusi pamoja na amri ya kutotoka nje huenda imefanikisha kile ambacho polisi na hata jeshi wameshindwa. Hili ni kundi linalojiita Wamarekani. Wengi wao hapa wamewahi kufungwa jela. Baadhi ni wauaji. Lakini leo badala ya kuuza mihadarati au kupora watu, wanasambaza chakula kwa familia maskini.
Nilipigiwa simu na wakuu wa makundi mawili tofauti wakisema, hatujawahi kukuomba kitu Andy, lakini tuna njaa. Nikawaza, kama hawa wana njaa na wana mtandao, basi jamii nzima iko hatarini.
Katika kusaidia, makundi haya yanatumia uzoefu wao.
Ni wasambazaji wazuri sana nchini, wanafahamu kazi hii, wamezoea kusambaza ule unga wa aina nyingine na wanamjua kila mtu.
Jamii inasemaje kuhusu wahalifu kuamua kufanya hivi? Kuna hali ya afueni baada ya magenge kusitisha vita vyao katika kipindi hiki.
We rely on one another to help.
Tunategemeana, haijalishi ni nani.
People who don't, it's not gangsters.
There's no such thing as gangsters.
Sasa hakuna kitu kama magenge. Nyakati hizi lazima tuwe kitu kimoja.
Lakini ni vigumu kufahamu hasa watu wanawaza nini juu ya watu ambao wamewatisha maisha kwa miaka mingi, na mamlaka hapa zina mashaka.
Sidhani kama hii inafuta makosa baada ya kufanya maovu. Jema moja haliondoi mabaya. Labda kama wanaweza kubadilika kabisa na kuacha magenge ya uhalifu na kuweka silaha chini na kuacha kuwatisha wafanyabiashara na kuwapora watu, hapo tutaelewana.
Viongozi wa magenge hasimu wamekubali kuzungumza na BBC kwa njia ya simu. Wameulizwa kama hali hii italeta usalama.
Maybe, maybe not, yes.
Ndiyo, labda amani baina yetu, lakini virusi vikiondoka, labda vita vitaanza tena.
Amani kwa sasa katika kipindi hiki cha muda, na huenda virusi vya korona vikaleta mabadiliko katika mitaa hatari duniani. Alex Mureithi, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa za mlipuko huu wa korona unaweza kuzipata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Esther Kahumbi. Karibu tena. Wasiwasi unaongezeka kuhusu kukosekana kwa hatua madhubuti nchini Somalia za kupunguza kusambaa kwa virusi vya korona. Kufikia jana, watu 8 walikuwa wameambukizwa ugonjwa wa COVID-19. Kwa sasa shughuli za kimaisha zinaendelea kama kawaida na umma haufuatilii ushauri wa kudhibiti kusambaa kwa virusi kama ulivyotolewa. Zawadi Machibia anasimulia zaidi.
Maisha yanaendelea kama kawaida katika mtaa huu katikati mwa mji mkuu Mogadishu. Hakuna mtu anayezingatia kujitenga mbali na mwingine na hatua za kukabiliana na virusi zilizopendekezwa na serikali, licha ya Somalia kuripotiwa kuwa na maambukizi kadhaa siku za karibuni. Baadhi ya watu wanatumia imani za kitamaduni na mila kama kuendelea kusalimiana kwa mikono na kukumbatiana, huku baadhi wakisema wanajali zaidi kuhusu usalama wao na vipato vya kuendesha maisha yao.
Watu hawajali kuhusu virusi vya korona kwa sababu tunashughulika na changamoto kubwa zaidi kila siku hapa. Wanasikia kuhusu ugonjwa, hawajali kuhusu ugonjwa huo.
Serikali imepiga marufuku usafiri wa ndege za kimataifa na ndege za ndani na kufunga shule zote. Hata hivyo, wakati nchi nyingi duniani zimepiga marufuku watu kutembea na kufunga shughuli za kijamii, hali Somalia ni tofauti. Kupiga marufuku ndege za kimataifa na za ndani kumeathiri kwa kiasi kikubwa mawakala wa safari za ndege ambao wanategemea biashara hii kwa maisha yao. Abdulhafid Abdullahi Daud amekuwa akifanya biashara kubwa kwa zaidi ya miaka 10 na anasema hali hii ni mbaya kuwahi kutokea.
Coronavirus intuusan dhicin ama xaaladan intaysan dhicin ka hor
Tumeathirika vikali na marufuku hii. Kabla ya kupigwa marufuku, tulikuwa tunauza tiketi kwa wingi. Tulikuwa tunauza kati ya dola 10,000 mpaka 30, lakini leo hatuuzi hata tiketi moja.
soo galaya haba yaraatee ma jirto.
Kwa upande mwingine, kuna juhudi za watu binafsi kupambana na ugonjwa. Katika chuo kikuu hiki binafsi, wanafunzi wanajiandaa kusaidia wagonjwa wa COVID-19.
Ardaydeeda run ahaantii waxaan ku tababaraynay
Tumewapa mafunzo wanafunzi namna ya kuwasaidia wagonjwa walioambukizwa korona na namna ya kuwapa uelewa na kufundisha jamii kuhusu ugonjwa huu. Watasaidia wagonjwa maeneo waliowekwa karantini. Kama unavyojua, ugonjwa huu umesababisha matatizo makubwa duniani kote.
gaarsiiyaan goobihii loogu talagalay.
Somalia inakadiriwa kuwa na watu milioni 2 na bado inapitia katika mgogoro mkubwa ambao umeisambaratisha nchi kwa karibu miaka 30. Nchi yenyewe iko hatarini kutokana na janga lililoikumba dunia, lakini bado maisha yanaendelea kama kawaida. Zawadi Machibya, BBC.
Mkurugenzi wa eneo la Afrika katika shirika la afya duniani WHO ameonya kuwa ugonjwa wa COVID-19 una uwezo wa kusababisha sio tu maafa ya maelfu ya watu, lakini pia kuathiri pakubwa uchumi na maisha ya kawaida. Daktari Matshidiso Moeti amesema virusi hivi vimeenea hadi nje ya miji mikubwa na hivyo basi kuleta changamoto zaidi katika kukabiliana nalo. Mamlaka katika mikoa na wilaya zinahitaji kuhakikisha kuwa wana uwezo wa kiraslimali na kitaalam wa kukabiliana na milipuko katika maeneo yao. Hebu tuangalie takwimu za hivi karibuni. Hadi sasa kuna watu zaidi ya 10,000 walioambukizwa virusi vya korona katika bara lote, huku watu 534 wakipoteza maisha. Afrika Kusini ndio nchi inayoongoza katika maambukizi. Watu wasiopungua 1,700 wamethibitishwa kuwa na virusi vya korona. Visiwa vya Comoros na Lesotho ndizo nchi pekee ambazo hazina maambukizi yoyote. Ethiopia nayo imekuwa nchi ya hivi karibuni kutangaza hali ya hatari. Hivi sasa ina maambukizi ya watu 55 huku watu wawili wakifariki dunia. Hii ni mara ya tatu kwa Ethiopia kutangaza hali ya hatari katika miaka 4. Mamlaka nchini Tunisia zimeonya wale walioambukizwa na virusi vya korona ambao wanasambaza na kupinga hatua zilizochukuliwa na serikali watashtakiwa kwa kosa la mauaji. Na sasa tunaungana naye mwandishi wa BBC Sammy Awami akiwa Dar es Salaam kwa ufafanuzi zaidi kuhusu hali Tanzania na baadaye Afrika kwa ujumla. Sami, tumepata ripoti kuwa Wizara ya Afya imetangaza kuwa hadi sasa ni watu 25 ambao wana maambukizi ya virusi vya korona. Nini kingine kimebainika?
Naam, Esther, idadi hiyo inatokana na mgonjwa mmoja kutangazwa leo hii ambaye Wizara ya Afya inasema kwamba huyu ni mwanaume mwenye umri wa miaka 51 na ni mkazi wa hapa Dar es Salaam. Sasa idadi hii ya wagonjwa 25 ni pamoja na mtu mmoja ambaye amefariki, lakini watano wengine ambao wamepona na kuruhusiwa. Lakini tukihamia nchini Ethiopia, waziri mkuu nchini humo Abiy Ahmed ametangaza hali ya hatari kama sehemu ya kupambana na ugonjwa huu wa virusi vya korona. Sasa serikali inapotangaza hali hii, maana yake wanatafuta kuwa na nguvu zaidi na mamlaka mapana zaidi kuhakikisha kwamba wanadhibiti watu, kuhakikisha kwamba maambukizi haya hayasambai kwa watu wengi zaidi. Lakini hata hivyo pamekuwa na ukosoaji hasa kutoka upande wa wapinzani, lakini na baadhi ya watu pia wakisema kwamba imetangazwa hali hii lakini pasipokuwa na maelezo ya kutosha, hasa kwamba watu wanatakiwa wafanye nini au wasifanye nini. Kwa hivyo pamekuwa na upishani hapo wa mawazo na nini hasa watu wanapaswa kufanya au kutokufanya. Lakini tukihamia nchini Afrika ya Kusini, umezungumzia kuhusiana na idadi kubwa ambayo bado inaendelea nchini humo, lakini leo hii rais nchini humo Cyril Ramaphosa amempa likizo ya lazima waziri mmoja wa masuala ya mawasiliano baada ya picha zake kusambaa katika mitandao ya kijamii ikionyesha kwamba alikuwa ametoka nyumbani kwake akaenda kwa waziri mwingine mstaafu kwa ajili ya kupata chakula cha mchana. Sasa hiki kitendo kimewachukiza watu wengi, lakini zaidi pia hata rais ambaye amesema kama kiongozi alipaswa kuonyesha mfano na kutulia nyumbani kwake. Kwa hivyo waziri huyu amepewa likizo ya miezi miwili na ameambiwa kwamba mwezi mmoja hatalipwa mshahara wake. Hii itakuwa ni ujumbe mkubwa sana Rais Ramaphosa anautoa kwa nchini mwake, lakini hata kwa bara la Afrika zima, jinsi gani ambavyo anachukulia kwa uzito swala hili la kupambana na virusi vya korona. Lakini tukihamia nchini Uganda, muda mfupi tu uliopita Rais Yoweri Museveni amehutubia taifa na kusema kwamba mpaka sasa maambukizi yamefika 53. Amezungumzia mambo mengi, lakini baadhi ya mambo ambayo amezungumza, amekemea tabia ya baadhi ya askari polisi nchini humo kuwapiga watu, akasema kwamba hata ng'ombe sasa wapigwi. Kwa hivyo watu wanatakiwa wasukumwe na waelekezwe namna ya kuzingatia masharti ambayo serikali imetoa pasipo askari polisi kuwapiga na kuwadhalilisha. Lakini amewakataza pia watu kuzunguka mitaani na kufanya mazoezi. Amesema watu wafanyie mazoezi yao chumbani, na ameahidi kwamba kesho atatoa video yake kuwafundisha watu namna gani ambavyo wanapaswa kufanya mazoezi. Kwa hiyo Hester, inabidi usubirie na ujifunze hapo kutoka kwa Rais Museveni. Lakini uligusia pia kuhusiana na shirika la afya duniani WHO. Sasa mkuu wa shirika hilo muda mfupi uliopita ametoa taarifa na kusema jinsi gani ambavyo amekuwa akipata maneno machafu na lugha zisizo nzuri, lakini hata vitisho vya kuuawa pia kutoka kwa watu wengi. Lakini amesema hilo yeye halimsumbui na kwamba anachozingatia ni kwamba Afrika kama Afrika isidhalilishwe na kwamba jitihada hizi za kupambana na ugonjwa huu zinapaswa kuwa za pamoja. Kwa hivyo ni kitu ambacho kwa kweli kimeibua hisia za watu wengi, na hata kama ulivyosema mwanzoni kwamba Umoja wa Afrika na marais wengi ya barani Afrika wamejitokeza na kuunga mkono jitihada ambazo amekuwa akizifanya.
Asante sana Sami Awami huyo moja kwa moja kutoka Dar es Salaam. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Esther Kahumbi. Na tukielekea nchini Kenya, vizuizi vya kusafiri vitaanza kutekelezwa katika majimbo mengine matatu nchini Kenya usiku wa leo. Hii ikiwa ni sehemu ya hatua za kuzuia kusambaa kwa korona. Safari zote za kuingia na kutoka nje ya mji wa Nairobi zilisitishwa kuanzia Jumatatu wiki hii. Maeneo ambayo yamewekewa vizuizi vya usafiri yanachangia karibu idadi yote ya maambukizi nchini Kenya, ambako hadi sasa kuna watu 179 ambao wamethibitishwa kuwa na virusi hivi. Na sasa tunaungana na mwandishi wa BBC Emmanuel Igunza akiwa jijini Nairobi. Igunza, nini kipya kimejitokeza hii leo?
Naam, Esther, udhibiti huu ambao umewekwa na serikali kutotoka katika maeneo haya matatu katika maeneo ya pwani, hasa katika kaunti za Kilifi, Mombasa na vile vile Kwale, imeathiri pakubwa shughuli katika eneo hili la mwambao wa pwani, kwa sababu wengi hata japo kwamba walikuwa wamejitayarisha wamepatwa pabaya, wengi wamekuwa wamekwama katika safari zao, shughuli zimetatizika, usafiri katika maeneo haya umetatizika pakubwa. Nakumbuka kwamba mji wa Mombasa hasa ni mji ambao ni muhimu zaidi. Ukiangalia bandari ya Mombasa ni muhimu.
Muhimu sio tu kwa Kenya bali pia katika Afrika Mashariki. Kuna bidhaa muhimu ambazo zinasafirishwa kutoka bandari ya Mombasa kuelekea katika mataifa kama vile Uganda na katika mataifa mengine ya Maziwa Makuu. Kwa hivyo usafiri utatatizika iwapo bidhaa hizi ambazo zinatarajiwa kusafirishwa sio chakula, kwa sababu serikali imesema kwamba usafiri ambao utaruhusiwa tu ni usafiri ambao utahusisha vyakula ambavyo vitakuwa vinaingia katika mji mkuu wa Nairobi na vile vile kuelekea katika maeneo mengine ya nchi. Kwa hivyo ni jambo ambalo limetatiza pakubwa shughuli za usafiri wa watu na vile vile usafiri wa bidhaa muhimu katika nchini Kenya na vile katika mataifa jirani.
Na inasemekana kuwa takriban watu milioni 8 wataathirika na vizuizi hivi. Tayari tumesikia malalamiko ya baadhi ya watu walio karantini kwamba kuna maelezo yote yaliyotolewa na kupunguza hali hii.
Naam, serikali imesema kwamba inajaribu pakubwa kuwasaidia wale ambao wataathirika na maagizo haya ambayo yametolewa hasa kuhusu karantini na vile vile kudhibiti usafiri katika maeneo tofauti. Kwa mfano, serikali imetoa fedha kadhaa ambazo zimepatikana katika sekta kutokana na ule kukabiliana na ufisadi. Imesema fedha hizi zitawekwa katika mkoba ambao utasaidia watu ambao wako katika maeneo ambayo yale hawawezi kujikimu. Kwa mfano, kuna watu ambao wanategemea mapato ya kila siku na hawawezi kufanya shughuli zao za kawaida iwapo hawataweza kwenda kazini. Kwa hivyo serikali imesema kwamba itaweza kuwapatia fedha hizi kuwakimu kupata chakula na mambo mengine ambao wanahitaji kwa kila siku. Lakini kuna wale ambao wanasema iwapo kutawekwa yale masharti ya kufunga kabisa usafiri na watu wasiweze kutoka nchini, kwa hivyo itakuwa ni vigumu zaidi kwa wale hasa wanapata mapato madogo. Kwa hivyo wengi wamekuwa wakisema kwa hivyo serikali inapaswa kujitahidi isiweze kuweka masharti haya, kwa sababu kuna wale ambao lazima wafanye kazi kila siku ili waweze kujikimu.
Na tukielekea katika vituo vya serikali ambapo wanawatenga watu, kumekuwa na wale ambao walijitokeza wakisema hawajarithika radha na vile mambo yanavyoendeshwa. Hali imebadilika?
Na hali bado haijabadilika. Kwa siku ya Jumatatu tuliona serikali ikisema kwamba wale wote ambao wako katika vituo vya karantini wataweza kuongezewa siku 14, wiki mbili zaidi kukaa katika maeneo haya baada ya visa tofauti kupatikana vya COVID-19 katika maeneo hayo. Na tumekuwa tukizungumza na baadhi ya wale ambao wako katika vituo hivi na wamesema kwamba wamefedheheshwa sana na hatua hii ya serikali. Kwa mfano, kuna wale ambao wako katika mahoteli walipowekwa na wamesema kwamba pesa ambazo wanagharimia, wengine wanagharimia dola 100 kila siku, na wanasema pesa hizi hawezi kujikimu kwa siku zijazo 14.
Naam. Naam, naam.
Kuna wale ambao wako katika vituo vya serikali na wamesema kwamba hali katika vituo hivyo ni ngumu sana, hawana maji, hawana mahitaji ambayo wanahitaji.
Naam, naam.
Kwa hivyo wamesema ni kwamba serikali lazima itafakari upya kuhusu.
Pole kukatiza Emmanuel Igunza, hatuna muda ziada, lakini asante kwa kutupasha hayo. Asante sana. Kwa heri.